Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na mwenyeji wa shughuli hii Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mashekhe Baraza la Ulama, Sheikh Ali Muhidini Mkweogore, Sheikh Ali Ngeruko Alkasaji, Mheshimiwa Dr. Mudiri wa Markaz Al-Islami Al-Misri pamoja na wenzake, Mheshimiwa mashekhe wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa maaskofu wote mliohudhuria, mabalozi akiwemo balozi wa Palestine na Komoro ambaye kishaondoka sasa hivi, amepata msiba kutoka sasa hivi, balozi wa Irani, viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa makanisa mbalimbali waliopo, maaskofu, viongozi wa Budha na waona hapa. Mwana ndugu yangu yuko pale kavaa kama watu wa karati, tunaye. Ndugu zangu wote mliohudhuria, mashekhe hatuwezi kuwataja wote, muda haututoshi, lakini mheshimiwa viongozi wa siasa, ndugu yangu Profesa Ibrahim Lipumba na ndugu yangu Mbatia, meya wa jiji ambaye tunaye, mashekhe mbalimbali, ulama mbalimbali, wazee, kaka yangu mzee Muhammad Mtulia, katibu wangu Sheikh wa Mtwara Sheikh Nuruddin Mangochi, mzee wangu mzee Butiku, wengi sana. Tutosheke na mniridhie kwamba ambaye sikuweza kumtaja basi ni kwa sababu ya ufinyu wa wakati, lakini hili jambo la kutaja hili watu nadhani nimelianza mimi miaka kama 15 20 nyuma. Niridhie watu wa tarika, vijana wangu nawaona, walimu wa madarisi, wanafunzi wa madarisi, kina baba na kina mama, viongozi kule wa kina mama na wote kwa ujumla, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. na katibu wake, kufanya fikra ya kwamba na mimi nihudhurie kwenye hafla hii, ingawa ninayo nafasi hata kama hakunialika, mimi ninayo nafasi ya kuhudhuria kwa sababu ni mwanangu. Na labda nikukumbushe, tulikuwa nikipata tabu wakati bado namsubiri ndugu yangu nyumbani ili tupate kufuatana kuja katika maulidi. Binti yangu alikuwa ananisumbua sana, kila mara ananipigia simu, "Oh baba, vipi huji nini?" Nikamwambia haikuhusu. Nikamwambia haikuhusu, mimi nina mpango kamili wa kuja. Nikaona hii habari kubwa sana. Imam Busiri alisema katika beti zake nyingi, muda hatuna kuzieleza sana, nataka kudokoa tu kidogo. Akasema maneno ambayo yanaashiria kuna ukoo unaitwa Bani Odhera. Bani Odhera yasemekana walikuwa Maka au walikuwa Yaman, ala alqaulain. Walikuwa wakimpenda mtu Basi anafikia mahala akipata jambo mpaka anajikuta hata kufa hivi, anaanguka chini ti. Vipi? Ambaye kafa yule bwana. Kwa sababu ya kupenda. Lakini baadaye wanamuona anazinduka na nini na nini. Kwa hiyo nilipata usumbufu huo, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nimefika kwa sababu nina umuhimu wa kufika. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Maneno yamezungumzwa sana na tulio waona wakizungumza ambao wamepangwa tangu salamu. Ilikuwa ni salamu nzuri sana leo. Lakini pia baadaye mawaidha yaliyotolewa na kijana wetu Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi kutoka Mombasa. Imekuwa tena asbah hadha albalad baladaka thani, maana huo tena mji imekuwa ni kwenu tena hapa. Kila mara anakuwa tunaye na sisi tunampa nafasi ya kusema. Kuna nchi nyingine ukiwa mgeni hupewi, kila ukijikokota hivi watu hawakupi. Tunaona namna hiyo. Lakini Sheikh Al-Hadi ametoa nafasi kwa sababu anawapenda wageni, na ule ukarimu na mapenzi yake na watu ndio uliosababisha watu kuwa wengi. Huu wingi wa watu ni ile namna yeye anavyoishi na watu na watu wanavyoishi na yeye. Lau ingelikuwa watu wanaishi vibaya na yeye, kuna katia katikati, ingekuwa watu hawana haja ya kuweza kuja katika hadhara yake. Lakini kule kuishi kwake na mashirikiano yake ya watu mbalimbali, dini mbalimbali, wakubwa na wadogo, basi kunamfanya kila mmoja akitaka asije anaona haya, anaona lazima aje. Mimi mwenyewe nilikuwa Abu Dhabi, lakini nimefanya usogora mpaka nikaweza kusafiri jana kurudi hapa ili niweze kuwahi, maana nilijua kama nitakuwa sikufika atalia sana. Kansikia niko Abasia, kansikia niko wapi, alafu anakuja kusikia kwamba siwezi kuja kama mahala kama hapa, nikaona atakuwa mnyonge sana. Kwa hiyo nikapanda ndege jana, basi alhamdulillah nimefika. Nimefika na leo tunashiriki pamoja. Niseme neno moja tu kwamba slogan ya leo ni Mtume Muhammad kuwa ni nabiyul insaniya, yani mtume wa kiutu, mtume ambaye amekuja kufundisha utu. Uislamu tafsiri yake ni kumfundisha mtu utu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sababu ya kuletwa katika huu ulimwengu ni kuja kufundisha utu. Utu nini? Ndio kilichomleta. Na hata yale mambo mengine ya ibada anatakiwa tukufanya, kuswali, kutoa zaka, kuhiji, kufunga mwezi wa Ramadhani, yale yote yanamjenga mtu katika kuutunza utu na kujenga heshima ya utu. Ndio maana ya kutekeleza zile amali. Kisha kukawa kuna kitu kinaitwa thawabu. Thawabu ukiswali unapata, ukifunga unapata, ukihiji unapata, ukifanya dhikri unapata, ukisoma Qur'an unapata, ibada zote utakazofanya unapata thawabu. Kwa nini unapata thawabu? Na wakati matendo haya yamekuja kukufanya wewe ujengeke kiutu, uwe ni mtu kamili ambaye unastahiki kuishi katika dunia. Unapata thawabu kwa ajili ya kushawishiwa na kutiwa nguvu ya kukufanya uendelee kuutunza ule utu. Ndio maana thawabu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata baadhi ya wanawazuoni wamesema Mtume Muhammad huwa al-insanu al-kamil, yani Mtume Muhammad ni mwanadamu aliyekamilika, ambaye kwamba wanadamu wake umekuja kuwafundisha watu wengine namna ya utu. Yameelezwa mambo mengi hapa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na utu. Kafanyiwa ubaya, lakini hakulipiza kisasi na akawazuilia maswahaba. Watu walishakuwa na wasiwasi katika mji wa Maka, akasema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenuni, nyinyi mko huru, hamtafanya chochote na mimi hapa leo. Ni utu ndio uliomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utu ambaye kafundishwa na Mungu wake.
Na yeye amekuja kutufundisha sisi tuwe watu, tuutunze utu. Kimwona mtu ana tabia mbaya, anavunja heshima ya utu. Kimwona mtu hana mwelekeo mzuri, hapendi wenzake, ni hasidi, huyu anavunja ule utu ambao amekuja kufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tuna haki leo sisi kumsherehekea Mtume, lakini si haki tu, tumeambiwa na Mungu kumsherehekea mtu aliyokuja kutufundisha sisi tuwe watu na tuutunze utu. Kuna jambo kubwa kuliko hilo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-A'raf ya 157 kipande cha mwisho, za falladhina amanu bi wa'azzaru wa nasaru wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Hasa basi wale ambao wamemheshimu Mtume wakamtukuza, wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, kisha wakamheshimu wakamtukuza, wa'azzaru ay wa'azzamu wa waqaru, wa'azzaru ay wa'azzamu wa waqaru, wakamuadhimisha Mtume wakamheshimu Mtume, wanasaru na wakamnusuru wakamsaidia katika kufundisha utu, kusimamia utu kwa wanadamu, ili amani katika ulimwengu iweze kutulia, iweze kupatikana. Haiwezi kupatikana kama watu hawana utu. Wattaba'u nura alladhi unzila ma, na wakafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru gani? Al-Quran. Quran, mwongozo, kitabu ambacho ni mwongozo. Watu hao wataunganishwa na nini? Wanaunganishwa na al-falah, wanaunganishwa na kufuzu. Watu wa aina hiyo ambao kwanza wamemwamini Mtume, kwa sababu huwezi kuwa na heshima katika mtu ambaye humwamini. Huwezi kuwa na heshima. Mtu humwamini, humkubali, huwezi kumheshimu mtu huyo. Kwa jambo la kwanza ni kumwamini, la pili ni kumheshimu, kumtukuza na kumpa nafasi yake, kwa sababu amekuletea jambo kubwa. Na jingine ni kumsaidia, ndio wanasaru. Jingine ni kufuata mwongozo aliokuja nao ambao ni Qur'an. Ulaika humul muflihun, hao we ndio walionajisada, hao ndio waliofaulu, hao ndio waliofuzu, watu wa namna hiyo. Yani alfalah, kufuzu, kumeunganishwa na haya mambo ya huko nyuma: kumwamini, kumtukuza, kumheshimu, kumnusuru, yani kumsaidia. Haya yote ukiwa nayo unaunganishwa na jambo la mwisho ambalo ndio natija, ndio matokeo. Nini? Ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini unapewa pepo? Kwa sababu ya kukubali kuitikia wito wa kuweza kutunza ubinadamu, kutunza mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe ukayapokea kama alivyowafundisha, kwa sababu na yeye ameyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa saa zote wana kirakira nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kupata ni nini leo tutapata mafunzo gani yanaweza kutunza ubinadamu. Hayo ndio waliokuwa wanafanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ingawa siku hizi watu hawana haja kuwafuata maulama, hawana haja na ulama. Ulama ndio watu wa kwanza kupata matatizo kwa watu wasiojua. Faljahiluna lilulamai a'da'u, wanakuwa wale watu wajinga ni maadui zaidi kwa wanazuoni. Maswahaba walikuwa wanampenda Mtume, wako pamoja na Mtume, hawana raha na Mtume saa zote mpaka wamuone Mtume. Ndivyo ilivyokuwa. Kadhalika tabi'in, kadhalika tabi'u tabi'in, hao mpaka mwisho salafu khalaf, mpaka leo watu wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kile ambacho amekuja kukifundisha. Angalia mmoja katika makhalifa ambaye alikuwa ndio Amirul Mu'minin, Ma'nu bin Zaida. Ma'nu bin Zaida mara moja aliletewa watu mateka katika vita vimepiganwa, kisha wakatekwa watu wabaya, alikuwa anapigana nao wao, jeshi lake likamletea hawa ni mateka ambao wamehukumiwa kuuliwa. Wamehukumiwa kuuliwa wale watu. Walipofika wakaambia, wawekeni hapa tuangalie time ya kukata shingo zao. Ma'nu bin Zaida anasema maneno hayo. Mmoja katika wale akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, Nadhani swala hili la kutuua usilitekeleze kwanza, kwa sababu sisi tuna njaa, tuna kiu. Tupe chakula kwanza na tupe maji kwanza tunywe. Akasimamisha zoezi akasema, mpeni, wapeni chakula. Wakapewa chakula. Wapeni na maji. Wakapewa maji, wakala chakula, wakanywa. Walipomaliza wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wanafanya jambo hilo, Ma'an ibn Zaida anawatazama. Baadaye mmoja katika wale tena akasema mara nyingine, kama ya Amira al-Mu'minin, umeshindwa, tumekwambia huwezi kukusanya mambo matatu kwa wakati mmoja. Sisi tuwe na njaa, tuwe na kiu, tuuliwe. Tukakuomba utupe chakula, utupe na maji. Umetupa chakula na umetupa maji, tumetosheka. Hivi mtu huo umemshibisha na huo umemnywesha akatosheka, alafu anauliwa mtu wa namna hiyo? Akacheka yule Ma'an ibn Zaida akasema, hapana, basi hawa watu waachieni huru. Akasema, mara ya kwanza sisi tulikuwa ni mateka, lakini sasa hivi tumegeuka, tumekuwa ni wageni wako. Na Mtume anasema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho na amtukuze mgeni wake, mgeni wake. Sisi leo ni wageni wako, tunakushukuru kwa chakula, tunakushukuru kwa maji. Akasema, jamani, waacheni hawa, sio watu wa kuuliwa tena. Akachukua dirhamu 1000 akawapa, akamwambia nendeni na nyinyi pia mko huru. Wakaondoka zao. Huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa Waislamu, kafata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Zainul Abidin Ali ibn Hussein radhiallahu ta'ala anhu, mara moja alikuwa na wanawe, akaja mtu mmoja akamtukana, akamsema vibaya, akamsukuma sukuma, wanawe wakakasirika. Wanawe Zainul Abidin wakakasirika, wakatoka wote wataka kwenda kumshambulia na kumpiga yule bwana. Akamwambia, hapana, mwacheni, mwacheni. Akamwambia, bwana, kitu gani kilichokusababisha wewe mpaka unifanyie namna hiyo? Mbona mambo mabaya kama nilivyokuambia, lazima nikwambie, lazima nikutukane na nakaribia nikupige. Akamwambia, lakini mimi mbona naona ulionizungumza katika hayo mabaya nilionayo ni machache umeyazungumza, mimi ninayo mengi, mimi nina mabaya mengi nayajua mwenyewe, lakini kama utaniruhusu nikwambie alafu uanze kunitukana nayo hayo, mimi niko tayari kama uko tayari. Yule mtu akashangaa maneno ya Zainul Abidin. Anamwambiaje kwamba yeye Zainul Abidin ana maneno mabaya zaidi, ana tabia mbaya zaidi ambazo lau wangezijua wale wangezitumia katika kumtukana, na anawaomba ruhusa kama wanataka awaeleze ili waendelee kumtukana. Wale wakashangaa, wakasema huyu ni kweli, huyu si mtu wa mchezo. Kisha akavua kanzu yake akampa yule mtu, akachukua dirham 1000 akampa. Pamoja na yote hayo, akachukua kanzu yake kaivua akampa, akachukua dirham 1000 akampa. Akasema, ninashuhudia kwamba huyu kijana ni katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyepata mafunzo ya Mtume. Kwa hiyo leo tuko katika maulidi ambayo slogani yake ni Mtume ni binadamu kamili ambaye amekuja kuulinda ubinadamu na utu, na sisi ndio jambo ambalo tunatakiwa tuwe watu. Sisi katika Tanzania ni watu ambao toka zamani tumefundishwa na wazee mwenendo wa mitume mbalimbali, dini zote ziko hapa, ni watu wa dini, watu tunajulikana. Mimi juzi wakati nilikuwa Abu Dhabi, mtu mmoja, shekhe mmoja yuko Australia kule, akaja akaniambia, bwana wewe unatoka Tanzania? Akamwambia naam. Akamwambia basi mimi ni mufti wa Australia. Akamwambia sawa, nitakuletea vitabu. Akamwambia vilete. Mimi nina hamu ya kuja Tanzania, kuna sifa kubwa sana kule, watu wako katika raha, watu wako katika amani, watu wametulia, watu hawana neno. Akamwambia njoo. Nikampa business card yangu na yeye akachukua ya kwake. Wakati wote atakuja kutembelea, anaifuata amani, anaufuata utu, anafuata uzuri wa nchi yetu ya Tanzania ambayo watu wameweza kupata ustaarabu mbalimbali kutokana na dini walizokuwa nazo. Kwa hiyo maulidi ya leo ni maulidi mazuri na hayafai kusema sana, ingawa darasa zake zinahitaji tupate wakati mkubwa, lakini tutosheke kwamba leo tumekuja katika kumsoma Mtume ule utu wake. Tukiondoka hapa tukaufanyie kazi utu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipigwa mawe akavunjika meno, hakupiga kelele. Waramauhu bilhijara Hatta khudhibat bidimai nala, pigwa mawe Mtume sallam mpaka nguo zake zikaroa damu chepe chepe na meno yake akavunjika ya mbele. Akashuka Jibril, Mwenyezi Mungu anasema omba utakalo, wataangamizwa. Akasema hapana, mimi sikuletwa kwa ajili ya kuwaapiza watu, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, mimi nimeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe. Mwenyezi Mungu watengeneze watu wangu, warehemu, waonee huruma, watengeneze. Fa innahum la ya'lamun, hawa hawajui kitu. Mashekhe, walimu wa madarisi, maasatizi, ulama, tumshike Mtume, tuwafundishe watu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe tu mtoto mdogo tu iwe katupa jiwe, kwa bahati mbaya limekupopoa popoa kidogo likakupitia mbele, utakuwa saa zote watingishika midomo tu, wewe mtoto, kufundishwa kwenu nini? Ah, Mtume sallam amepigwa mawe bwana, akanyamaza. Hey, alikuwa namna hiyo. Mtu mmoja alimuona msikitini zamani, bado na mimi mdogo kipindi hicho, bado mtoto nasoma na mimi. Sasa tunaswali msikitini hivi. Tulipokuwa tunaswali, sasa tunajua utoto sisi kwa nyuma nyuma hivi, tunapenda kukaa nyuma nyuma. Sasa tumekaa nyuma nyuma hivi tunaswali, mzee mmoja yuko mbele. Sasa kuna kijitoto fulani kijidogodogo hivi kinapita pita mbele. Sisi tumekaa na khushu ila tawadhu ila nini. Basi yule mzee kamtazama yule mtoto, roho yake ikapata tabu kweli kweli. Alafu baadaye alipoona yule mtoto kamtazama akamwambia kwa mwisho, wewe wewe kidogo tuharibie swala. Kwa hiyo lazima tuwe na mulatafa, tuwe na mapenzi kwa watoto. Mtume alikuwa anapenda watoto. Hata huyo Hussein wajukuu zake alikuwa akiswali, mwingine anapita chini ya tumbo, mwingine anapanda juu ya mgongo, anamchukua taratibu, anamweka mahali pazuri, anaendelea kuswali. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallam. Lakini wewe mtoto wako au mjukuu wako unaswali kuhangaisha, ukitokapo sio konzi hizo balaa. Piga konzi kweli kweli, yule mama yako haja kufundisha mshenzi. Fanya ibada tu ovyo ovyo na nini? Sio namna hiyo. Mtume sallam amekaa katika hali ya namna hiyo, akiwapenda wake zake, akiwapenda watu wake, akipenda wao ndio wapate zaidi kuliko anavyoweza kupata yeye. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zetu wa Palestine, Mwenyezi Mungu awajalie waondoshe katika hili janga, wafikie mahala ambapo pakuweza kusimamishwa ile vita kwa haraka, waweze kupata amani, waweze kutulia, na Mwenyezi Mungu awajalie waondoshe ile janga lilokuwa kubwa na nchi nyingine zote za dunia nzima, na sisi Tanzania Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadhara hii kubwa ya Maulidi ya Mtume usiku kama huu, amjalie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ampe amani, ampe utulivu, ampe taufiki ya kuweza kuongoza nchi hii na kuliongoza taifa hili, yeye na wasaidizi wake wote na viongozi wetu wa dini. Mwenyezi Mungu awajalie awape amani, awape taufiki, na viongozi wetu wote kwa ujumla wake Mwenyezi Mungu awajalie taufiki tuweze kufikia mahala pale palipokuwa pazuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina ila alhaqqi wa ila siratikal mustaqim wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nimepewa nafasi sasa ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mimi nilikuwa mgeni maalum.